Tatizo letu sisi marking, kwa sababu ukisema viungo walikuwa kwa vizuri, marking. Kukosa nafasi sisi ni marking, kwa sababu unapogusa mpira lazima uwe unajua mpira unadunda vipi ili uweze kuupiga ufunge goli. Kwa hiyo wakati mwingine ni marking tu, yani ndio zinasababisha tunakuwa tunakosa magoli.
Una lipi la kuambia wadau ambao na wapenzi washabiki wa timu yenu?
Nawaambia kwamba waangalie vipaji vya vijana, pia waangalie viwanja ambavyo vijana wanachezea, pia waangalie mipira, vitu kama vifaa vya michezo, maana vijana walio wengi wanachezea viatu ambavyo ni vibovu na nini. Kwa hiyo kama ni wadau wa soka, waangalie vijana kwa mtu mmoja mmoja namna gani vifaa vya michezo wanaweza kuvipata. Kwa vijana sisi inatupa fursa kwa sababu tunaweza kufikiria kwenda mbele zaidi hapa. Kwa mchezaji mmoja mmoja ukiachana na timu, unaweza kuwa na klabu kubwa zaidi kutoka hapa, kutokana na mchezo ambao umeuonyesha katika ligi. Kwa hiyo sio mbaya, ni nzuri, lakini hii inaweza kupeleka mbali zaidi mchezaji mmoja mmoja, sio kwa timu nzima. Mchezaji mmoja mmoja anaweza kwenda mbali kutokana na kiwango chake alichonacho. Kuna viwanja, hizo ndio changamoto kubwa, kwa sababu viwanja tunavyochezea vilivyo vingi ni viwanja vibovu. Kwa hiyo huwezi kucheza kwa kiwango kile ambacho ulitakiwa ucheze kama wanavyocheza wenzetu mikoa mingine. Kwa hiyo shida kubwa ni vifaa pamoja na viwanja.
Bwana, kwa majina naitwa Christopher Lucha, ni mchezaji wa timu ya National Housing kutoka Njombe. Mashindano ya leo Mwanyika yametusaidia kuibua vipaji, kutusaidia kuweza kuwa na mashindano katika mkoa wetu.
Sasa mimi lakini nipende kutoa wito. Haya mashindano yamekuwa ni mashindano ya kina kaka. Akina dada mpo? Mbona siwasikii mpo? Naomba sana mjue kwamba na nyie mashindano yenu yatakuwepo. Nataka kabla ya kipindi cha Christmas tayari na nyie ligi yenu iwe imeanza na tumepata bingwa. Tutakapotoa bingwa wa jimbo hapa, tuwe na bingwa mwingine wa upande wa kina mama. Akina dada mpo? Wa mapambano mpo? Baada ya kusema haya, nawashukuru sana. Tunataka wasanii wetu vile vile hapa watoe burudani baada ya kuwa tumegawa hizi zawadi. Kwa hiyo naomba msiondoke. Wasanii nao ni katika mipango yangu ya kuwapeleka mbali. Kwa hiyo tunataka tuwaone hapa wakicheza, wakituonyesha. Jamani, wasanii mpo? Pale pale basi tutawaona. Baada ya kusema haya, nashukuru sana. Nimkaribishe mgeni wetu rasmi aweze kusema machache kabla hajatoa zawadi kwa utaratibu ambao umepangwa. Karibu sana afisa tarafa wetu, karibu sana.
Mjini. Lakini kwa maelezo ya mheshimiwa mbunge wetu hapa, tuna kazi kubwa mbele, kwamba tunaenda kushindana na wenzetu wa tarafa ile nyingine ili aweze kupatikana mshindi wa jimbo. Sasa ni kweli tutakubali kombe liende ugenini au kombe libaki makao makuu ya wilaya na mkoa? Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba leo tumeonyesha hatua hii kubwa ya mwanzo, lakini bado tuna kazi kubwa iliyoko mbele yetu. Viongozi wetu, walimu wetu, tunawaombeni sana mkawafunze vijana hawa mazoezi, mbinu mbalimbali ili waweze kushinda. Lakini kipekee pia nitoe shukurani kwa waamuzi, washika vibendera, waamuzi wetu tangu tulivyoanza tarehe 7 mwezi wa 7 mpaka leo tarehe 18, takribani karibia mwezi mmoja na nusu. Sio kazi ndogo. Tatu Mpechi, naamini kila mmoja akitoka hapa atakazana kwamba mwakani niweze kushinda vizuri zaidi. Lakini ndugu zangu, mheshimiwa mbunge anatuhangaikia. Alitoa maelekezo yake akiomba kura, leo ametimiza. Sisi nini wajibu wetu kwake? Tuna deni kubwa kwake, si ndio? Amesema, amezungumza hapa muda sio mrefu, hapendi hii michezo iishie katika ngazi ya nini. Hapa sasa wananchi tuko kazini. Lazima declare interest. Mwenyekiti wangu mwenyewe wa wilaya ni mwananchi. Sasa tunakwenda, lakini wote kwa ujumla na Walunyani. Lakini ndugu zangu, naomba niseme michezo inatuweka tuwe wamoja, michezo inajenga undugu. Ali Selema, Ali.
Housing toka Njombe mjini.